Pamoja na kuwa na tetesi za Rayvanny kuondoka kwenye lebo hiyo ya WCB, wengi walitegemea kuona bifu, ugomvi ambao kama ambavyo tuliona HARMONIZE jinsi ambavyo aliondoka kwenye record label ya WCB, kumekuwa kuna ugomvi mkubwa sana, hakuna kuzungumza. Tulisikia pia HARMONIZE aliwahi kutoa baadhi ya siri ambazo zilikuwepo kule WCB, akafunguka mambo mengi sana. So wengi walikuwa wanategemea kuona kile ambacho kimetokea kwa Rayvanny baada ya yeye kufuta utambulisho wa kuwepo kwenye record label hiyo ya WCB. Huenda Rayvanny angekuwa na ugomvi mkubwa sana na Diamond Platnumz, na labda kungekuwa hakuna story kama ambavyo wengi huwa wanaamini kwamba mtu akiondoka kwenye lebo fulani basi ugomvi ni mkubwa, hakuna kuzungumza, hakuna kukutana. Na naweza nikakwambia tu mpaka sasa hivi hatujawahi kuona Diamond Platnumz pamoja na HARMONIZE labda wamekutana wanazungumza, unajua zile yani wakafanya kitu cha pamoja, achana na kukutanishwa na mtu fulani, yani wao kama wao wakakutana. So kwa Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz, ingawa bado hatujasikia taarifa rasmi, wao wenyewe hawajathibitisha kwamba Rayvanny hayupo kwenye lebo hiyo, lakini kile ambacho tu amekiondoa pale, yani signed under record label ya WCB, kinafanya watu wengi waelewe kwamba Rayvanny tayari hana mahusiano mazuri na WCB au na Diamond Platnumz. Na tumesikia mengi kwamba huenda Rayvanny na Diamond Platnumz wamegombana kutokana na kile ambacho kinazungumzwa kwamba Diamond Platnumz alikuwa hataki kutoa baadhi ya platform za Rayvanny. Hizo ni story ambazo huwa zinazungumzwa chini. Sasa tumeona picha pamoja hii na tumeona pia watafanya show pamoja, yani Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz. So ni moja kati ya kitu ambacho kwa upande wangu mimi kimenipa tafsiri nyingi sana na kimeweza kutoa baadhi ya maana ambazo wengi walikuwa wanaamini kwamba mtu akiondoka kwenye lebo fulani atakuwa na ugomvi na mtu fulani. Na hiki ambacho nakiona ni kwamba Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz hawana ugomvi, wako cool kabisa. Labda kama huo ugomvi ambao unasemwa kwenye mitandao ya kijamii unaweza ukatokea huko baadaye, lakini kwa sasa tunaona Rayvanny na Diamond Platnumz wanaenjoy, wanafanya kazi pamoja, na huenda hata kama Rayvanny akiondoka kwenye lebo hiyo ya WCB ana uwezo wa kuwa ana uwezo wa kufanya kazi na Diamond Platnumz, kukutana na Diamond Platnumz, kama ambavyo haipo kwa HARMONIZE pamoja na Diamond Platnumz. Yani ukimwona HARMONIZE ujue Diamond Platnumz hawezi kuwepo hilo eneo, au Diamond Platnumz akiwepo hilo eneo basi HARMONIZE atachelewa. Yani ni watu ambao hawawezi kukutana kwa pamoja na wakafanya jambo kwa pamoja. Yani lazima kuna hizo vuta ni kuvute, kwa sababu kila mmoja ana ukubwa wake. Yani HARMONIZE anataka kuwa mkubwa, lakini pia Diamond Platnumz na yeye anataka heshima ya yeye kwamba bado ni mkubwa na amefanya mambo mengi sana kwenye industry ya muziki. So ni moja kati ya jambo ambalo limekuwa likizungumzwa sana kama Rayvanny kaondoka kwenye lebo hiyo. Rayvanny baada ya kuondoka kwenye lebo ya WCB, wengi walitegemea kuona huo ugomvi. So nimekusogezea hii picha pamoja na hizi video ambazo zinamuonyesha Rayvanny akiwa na Diamond Platnumz. So things are going better na hakuna ugomvi wowote ambao huenda wengi walikuwa wanaozungumza kwamba Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny watakuwa wamegombana. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia usahau kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.